Ebana, mambo vipi mwanamichezo, panga linaendelea kwa wekundu wa Msimbazi, fagio linazidi kutengeneza njia ya mafanikio ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Baada ya miaka 5 aliyodumu ndani ya klabu ya Simba, mlinzi wa kati Kennedy Wilson Juma hatakuwa sehemu ya kikosi cha mnyama kuelekea msimu mpya baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya Simba. Na Simba Sports Club wametangaza kuachana naye rasmi Kennedy Wilson Juma, nyota ambaye amedumu kwa muda mrefu akiwa na Simba Sports Club. Sasa ni wakati wa kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Kumbuka Simba hii ni Simba ambayo imerejea kutoka malishoni, iko polini na tafuta mnyama mpya ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba Sports Club huyu ni nyota wa 5 baada ya Lijen John Raphael Bocco, Shabani Idi Chilunda, Saido Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone, na sasa ni zamu ya Kennedy Wilson Juma naye kupewa mkono wa kwaheri kuachana na Simba Sports Club. Kiwango chake kimetosha kuitumikia Simba. Ni wakati wa Simba kwenda kufanya maboresho ya kutafuta beki mwingine. Kumbuka mabeki wa Simba sasa atakuwa amebaki Che Malone Fondoh peke yake na Hussein Kaz bwana mdogo, ikiwa Inonga tayari amesha saini mkataba wa miaka 2 kuitumikia FAR Rabat ya nchini Morocco, ambayo Inonga hakuwa na msimu bora huu uliotamatika. Sasa Simba baada ya kuachana Kennedy Juma wanatengeneza pia nafasi nyingine ya kuongeza walinzi wa kati kwenye kikosi chao. Unadhani ni chaguo sahihi kwa Simba Sports Club kuachana na Kennedy Wilson Juma? Lakini pia unadhani ni nani beki sahihi anafaa kuja kuchukua nafasi ambazo zimeachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hasa nafasi za beki kwa Inonga Baka Varane na Kennedy Wilson Juma? Nani akuja azibe nafasi hizo unayemuona anafaa kusajiliwa ndani ya Simba?